Halo, karibu sana, karibu sana. Usikilize neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wako Clemence Mwandambo. Karibu sana utazame LOLEZA TV uweze kupata habari ya utakatifu, habari iliyo njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inuka, pokea uponyaji. Huu ni wakati wa kuinuka na kupokea uponyaji, maana unapobadilika na kujua siri ya ufalme wa mbinguni ndipo unakuwa umepata uponyaji, unapokuwa umeinuka, umesimama. Na leo ninakualika kwamba usiwe jinsi ulivyo, na kuletea neno kutoka Biblia, Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Neno linasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haki yenu isipozidi hiyo haki ya Mafarisayo. Hapa inamaanisha nini? Ni kwamba Mafarisayo wana haki yao, ipo haki yao. Manake Mafarisayo walikuwa ni watu ambao kazi yao ni kusimamia sheria na taratibu za dini. Mafarisayo wameonekana walio watakatifu mbele ya waumini, mbele ya watu wengine. Naweza kupa mfano leo viongozi wetu wa dini au wainjilisti, wengine wanasema makatekista, wengine wanaita majina aina mbalimbali, au wachungaji. Kazi yao mara nyingi ni kuhakikisha kwamba sheria za dini zinatimizwa. Kwa mfano, hujafunga ndoa ya Kikristo, labda hujabatizwa au hujapata kipaimara, kwa hiyo hujakamilisha Ukristo wako, hujafanya hivi. Kwa hiyo kusimamia sheria za dini ni haki yake. Haleluya! Kusimamia sheria ya dini ni haki yake. Hawa watu ni haki yao, na kwa kusimamia sheria za dini wanaonekana wao ni waliokamilika. Lakini Yesu anasema hapa kwamba haki yako wewe, anasema haki yako, haki yenu isipozidi hiyo haki. Unajua, unaposema hiyo haki ya Mafarisayo, ya waandishi, isipozidi hiyo haki, maana yake haki yao ni uongozi wa kusimamia sheria za dini, lakini haki yako inabidi izidi, maana yake unatakiwa uende beyond, uzidi viwango. Tunaposema uzidi viwango ni kwamba unaenda, haki yako inatakiwa ivuke mipaka, uende hata mbinguni kwa Baba. Kwa lugha nyingine, kuna watu wanapenda kuwaamini viongozi wa dini, wanapenda kuabudu viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaonekana kwao kama everything, na wanatumikia taratibu na sheria za dini. Lakini ujumbe unamaanisha ni kwamba usistiki kwenye sheria za dini, unatakiwa imani yako ivuke viwango. Ndio maana Ibrahimu kwa kuamini tu alipata utukufu mbele za Mungu. Watu mbalimbali, hata manabii mbalimbali, kwa kuamini tu walitenda miujiza, kwa kuamini walifanya mambo mengi, na walikuwa na thamani mbele za Mungu kwa sababu ya imani walio nayo. Kwa ninachokualika leo ni kwamba haki yako izidi viwango vya dini, haki yako izidi viwango vya wasimamizi wa sheria za dini. Usiache kusema nisipofanya hiki kiongozi wangu wa dini hata nielewa. Unachotakiwa ni kusema nisipofanya hiki baba yangu wa mbinguni hata nielewa. Kwa hiyo fanya yale ambayo baba yako wa mbinguni angependa uyafanye. Usifanye yale ambayo kiongozi wa dini ndio angependa. Kwa hiyo matokeo yake utakuwa mtumwa wa viongozi wa dini. Atakutumia anavyotaka. Atakwambia kafue nguo, atakwambia kaoshe, atakwambia nataka ile 100,000 yako, atakwambia nataka kila mwezi maybe nusu ya mshahara wako. Atakupangia mambo mengi kwa sababu ubongo wako umetuama kwa kiongozi wa dini. Umekabidhi maisha yako kwenye haki ya kiongozi wa dini, hutauona ufalme wa mbinguni. Leo ni siku ya kuinuka na kupokea uponyaji. Ninakualika leo, inuka, pokea uponyaji. Uwe mtu aliyebadilika, usiwe mtu anayeabudu viongozi wa dini, kwamba mchungaji wangu ni ndio wana nafasi zao. Ndio maana Biblia inasema nini?
Ndio maana Biblia inasema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo. Haki yenu isipozidi, manake haki yako izidi. Badala ya kumtazama kiongozi, tazama mbinguni kwa Baba. Manake yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekutengeneza. Hataki mtu yoyote akutumikishe, bali utumikishe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bado Mungu anasema nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Manake tuko kwa ajili ya utukufu wa Baba aliyeko mbinguni, hatupo kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu yoyote. Ndio maana Biblia tena inaendelea, anasema kwamba ole wao, ole wake amtumainie mwanadamu na kumfanya kwa kinga yake. Haleluya! Sijui kama umenielewa, sijui kama umenipata vizuri. Kwa ninakualika leo kwa ndugu yangu kapate kutambua kuna wengine ni watumwa, wanakimbia kila mahali wakitafuta miujiza kwa watu, wanakimbia kila mahali wakitafuta kuambiwa mambo fulani na viongozi wa dini. Yesu alishasema, ndugu yangu, na don't be late, usichelewe. Alisema nitawaletea msaidizi, Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakayewaambia kweli yote, atawafunulia siri zote za ufalme wa mbinguni. Kwa Roho Mtakatifu ndiye awe mwalimu wako katika maisha yako. Shuka chini, mimina roho yako mbele za Bwana, ili Mungu, ili Baba wa mbinguni akapate kushuka moyoni mwako, akaweke makao ndani ya moyo wako, ukapate kutambua hakika ya kwamba yuko Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika na nakueleza leo hii ukafanywe upya, ukaumbe upya, ukaumbwe upya, ukae kiumbe kipya katika jina la Yesu. Karibu sana, Mungu akubariki kwa kusikiliza. Usiache kutazama LOLEZA TV, na nitakuletea vipindi vizuri, masomo mazuri, upate kusimama, upate kuinuka hapo ulipo. Na nakualika usiache kusubscribe. Kuna mahala hapo pameandikwa subscribe, minya hapo ili uendelee kupata upako katika jina la Yesu. Mimi mtumishi wako Clemence Mwandambo. Bye. Asante.